Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. Sallallahu alayka ya Rasulallah, sallallahu alayka ya Habiballah, sallallahu alayka ya Amira al-Mu'minin, ya Ali ibn Abi Talib, wa ya Fatimata az-Zahra, wa ya Khadijata al-Kubra. Tibtum wallahi wa fazat al-ardu allati fiha dufintum, faya laitana kunna ma'akum sadati wa nasiru ala nahjikum fanafuza wallahi fawzan adhima. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu haqqa ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zanguni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupo katika mwezi mtukufu wa Muharram, na leo ikiwa ni mwezi 4 au tarehe 4 ya mwezi mtukufu wa Muharram au mwezi wa kwanza wa Kiislamu, ikiwa bado tunazungumzia kuhusu masaib yaliyokikumba kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye muda huo kiongozi aliyekuwa amebaki, kizazi cha Mtume aliyekuwa amebaki, mjukuu wa Mtume aliyekuwa amebaki, na ni mzima, si mgonjwa, na ni mwanaume na ni imam, alikuwa ni Amir al-Mu'minin al-Imam al-Hussein bin Ali alayhim afdalu salatu wassalam, ambapo ilikuwa ni mwaka wa 61 Hijiria. Mmoja katika maneno aliyoyazungumza na kuyaeleza na akiwahutubia maanswari wake Imam Hussein alayhi salam katika viunga au viwanja vya Karbala ni maneno haya yakisema, Imam Hussein alayhi salam akawa anaongea ya kwamba inni la ara almauta illa saada wal hayat ma'a dhalimina illa barama, mimi sioni umauti katika macho yangu isipokuwa ni kheri tupu, mimi kufa ni bora. Wal hayati ma'a dhalimin, na kuishi na madhalimu, kuishi na watu wasiojua haki, kuishi na watu wanajitia upumbao fulani katika dini ni jambo gumu sana. Kwa hiyo ikimaanisha ya kwamba kokote kule wewe kama kiongozi wa dini au mjua haki, mpenda ukweli na usiyetaka mambo mabaya ya kumbe ulimwengu wa Kiislamu, kufa kwako ni bora kuliko kuishi. Kuishi ni mtihani sana kwenye jamii kama hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume Muhammad, nategemea hii hadithi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia ya kwamba itakapopatikana jamii inafanya maovu, basi ni lazima papatikane kundi katika watu wakataze hayo maovu, na asipopatikana mtu wa kukataza maovu, ikija adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaumu salih wa talih, inawajumlisha wote wema na wasiokuwa wema, waliofanya maovu na wasiofanya maovu, nyote mnaingia kwenye adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana ukiangalia hata katika visa vya manabii, Nabiyullah Lut alayhi salam, Allah alipotaka kuangamiza kile kizazi, Jibril akatumwa aende kufanya jambo pale kwenye kijiji kile. Jibril alayhi salam alicomment akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba inna fiha Luta, katika jamii hiyo ambayo Allah wantuma niende kule kufanya haya majambo ambayo umeniambia niende nikafanye, jamii hiyo ina Nabiyullahi Lut alayhi salam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafahamu Lakini si kwamba Jibril alayhi salamu alikuwa anamwambia Mungu labda Mungu hajui, la, Mungu alikuwa anafahamu. Lakini kwa nini Jibril alayhi salamu alimwambia Mwenyezi Mungu? Ilikuwa it was just comment, and he's supposed to comment to Allah subhanahu wa ta'ala because he is an angel. Yeye ni malaika, ni mtumwa wa Allah, anatumwa kwa mitume. Kwa hiyo chochote akionacho kule ni lazima aseme, a comment, yaongee. Na comment yake it was not wrong, it was very good. Inna fiha Luta, in that society there is prophet there, there is Nabiyullah Luta alayhi salam. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alikuja na very answer, short and clear. And what Allah said to his angels, he said, nahanu na ana a'lam biman fihi. Kama ikiwa niko sawa hii aya inayozungumza, Mungu alisema ya kwamba ana a'lamu man fihi, mimi ninamfahamu aliyomo. Kama nimeisoma vibaya tutaiangalia, ila tafsiri yake ni kwamba mtume alipointiwa na Jibril kwamba yupo kwenye ile kaumu. Jibril alijua kwamba Nabii Lut alayhi salam yupo kwenye jamii hiyo. Allah, unaniambia nikawaadhibu wale watu. Mungu akasemaje? Mimi nafahamu aliyopo kule. Ndio maana waliadhibiwa wote, mpaka mwanae, mpaka mkewe kageuzwa chumvi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamuokoa Nabii Lut alayhi salam, hakupambana na hiyo adhabu. Kwa hiyo ndio kauli ya al-Imam al-Hussein alayhi salam akisema kwamba inni la ara al-mauta illa saada. Msione kama mimi nalia hivi, nalia kwa sababu eti kwamba naenda kupambana na imamu na nani na Yazid bin Muawiya alayhi mahawiya, kwamba mimi naogopa kufa. Sisi kufa kwetu ni kawaida. Alqatlu lana ada, kufa kwetu ni kawaida. Sisi Ahlul Baiti tumebashiriwa kufa. Wal hayati ma alqatlu lana ada, kufa kwetu ni kawaida. Wa karamatuna minallahi shahada, na utukufu wetu mbele ya Allah ni ushindi. Ndio maana akawaambia ya kwamba inni la ara almauta, kwa taukidi, la ara almauta, ninaona umauti kwangu mimi illa saada, ni kheri tupu. Wal hayat ma'a dhalimina illa barama, na kuishi na watu wa sampuli ya Yazidi ni uovu zaidi, ni uovu zaidi. Ndio pale tafsiri ikaja ikamtafsiri Yazidi ni nani according to Imam Hussein alayhi salam. Na Hussein anaifahamu hiyo familia ni watu gani, hawasapoti kuwa watu gani, wanasapoti kuwa watu gani, yani hawatakiwi kuwa nani na wanatakiwa kuwa watu gani. Sio kila mtu anaweza akawa ni mwema, wengine ni waovu automatically. Sio kila mtu anaweza kuwa khalifa wa mtume, kiongozi baada ya mtume, imamu, mshika bendera ya la ilaha illallah. Wengine wabaki ni maamumini, wengine wabaki ni wasikilizaji. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba anajua ni wapi ataweka risala yake. Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu, Mungu anajua ataweka risala yake wapi, ujumbe wake atauweka wapi. Qur'ani nani ahifadhi? Qur'ani nani aitendee kazi? Qur'ani na ujumbe wake na wa mtume nani au presenti kwa Mwenyezi Mungu? Nani awe presenter wa Allah in this society? Sio kila mtu anaweza kuwa ni presenter of Allah subhanahu wa ta'ala in his Quran. No, we can't work like that. Ni watu walioandaliwa na wakasoma na wakatwahirishwa pia kwa ajili ya kuwa ni mapresenter in the community and society wa Allah subhanahu wa ta'ala. That's why Al-Imam Al-Hussein alayhi salam akasema ya kwamba ala inna da'iya bina da'i qad rakaza baina thnataini baina sillati wa dhillati wa hayhata minna dhilla ya aballahu dhalika wa rasuluhu wal mu'minun. Hebu angalia hizi community tatu. Mungu anakataa, Na mtume wake na waumini, o imamzi, waumini, maimamu. Mtume mkuu wa mitume ni Prophet Muhammad. Mungu tunaye mmoja, Allah anakataa, mtume anakataa, Mtume Muhammad, na akikataa Mtume Muhammad na mitume wote 123,000 waliobaki wanakataa. Na mu'minun al-ma'sumin, ma'sumin al-a'imma, al-a'imma ahlul bait alayhim salam wanakataa, maraji'ina al-kiram wanakataa wote katika hilo jambo. Ni kitu kiko moja kwa moja kwamba mambo yanaenda kwa mtiririko huo, silsilatu adh-dhahabia, mambo hayako hivyo. Inasemaje hadithi? Ala inna da'iya bin ad-da'i. Neno ad-da'i katika lugha ya Kiarabu linatafsirika ni mtoto anayenasibishwa na asiye baba yake damu. Yani kuna mtoto labda anaitwa fulani fulani, Omari Saidi, alafu kumbe huyo Saidi si baba yake mzazi. Mtoto wa design hiyo kwa lugha ya Kiarabu anaitwa ni ad-da'i ibn da'i, yani mtu aliyenasibishwa nasaba, aliyepewa nasaba isiyokuwa yake. Kwa hiyo Hussein bin Ali he is a maasum, ni maasum. Anaposema Yazid bin Muawiya ni ad-da'i ibn da'i, ni mtoto aliyenasibishwa na asiye baba yake. Ndiyo khitaba imekuja hivyo, ala inna da'iya bin ad-da'i. Tafsiri ya ad-da'i katika lugha ya Kiarabu, you can google that and check and unaweza ukawauliza hata watu wa lugha. Ad-da'i ibn da'i, neno ad-da'i ni mwana aliyenasibishwa na nasaba isiyo yake. Omari Uthmani, labda Fatima binti Juma, afu kumbe huyu Juma si baba yake mzazi, ana baba yake mwingine. Mtoto wa hivyo katika lugha ya Kiarabu anaitwa ad-da'i. Sasa ad-da'i ibn da'i, mtoto asiyenasibishwa na wazazi wake. Hussein bin Ali, ya Allah, Hussein bin Ali anamwambia Yazid bin Muawiya ni mtoto ambaye amenasibishwa na wazazi ambao sio wake. Qad rakaza baina thnataini, yupo katika moja ya mambo mawili. Huyu Dai ibn Dai, mtoto ambaye hana mzazi original, yupo ameweka nafasi ya jambo moja katika mambo mawili, baina sillati wa dhilla. Ima sisi wakina Hussein bin Ali na Uislamu wote tuwe wadhalili, tuwe chini yake, au tusikubali udhalili tukapambane. Ndiyo baina sillati wa dhilla katika lugha ya Kiarabu. Neno silla kwa maana ya silaha, dhilla manake tadhilil, uwe chini ya watu waovu. Lakini Hussein akasemaje? Akasema ya kwamba wahaihata minna dhilla, sisi ahlul baiti ni ngumu sana kuwa katika udhalili wa namna hiyo. Wahaihata minna dhilla, sisi hatuwezi kuwa dhalili kiasi hicho, kuwa chini ya Yazidi ibn Muawiya. Ya aballahu dhalika, Allah anakataa sisi kuwa chini ya watu wa hivyo. Wa rasuluhu, na mtume wake anakataa. Wal mu'minun, na waumini, na sisi ahlul baiti alayhim salam hatuendani na hii hali. Kwa hiyo siku kama ya leo ya mwezi 4 ya Muharram ni siku ambayo tutosheke na haya maneno machache ya Imam Husaini akisema inni la ara almauta illa saada wal hayat ma'a dhalimina illa barama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.